Ni makutano ya barabara kwa watu ambao wanatokea kanda ya pwani kwa maana ya Dar es Salaam kuelekea kwenye ukanda wa kaskazini, tunazungumzia Kilimanjaro pamoja na Arusha. Na kama tunavyofahamu, watu wa jamii hii ya watu wa Kilimanjaro kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, maana ya Christmas pamoja na mwaka mpya, huwa wanafika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kusherehekea na ndugu jamaa na marafiki kwenye sikukuu hizi.
Kwa majina naitwa Vilia Robert. Nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja nyumbani kwa ajili ya kula Christmas.
Okay, umepanga kukaa siku ngapi?
Nimepanga kukaa mpaka tarehe 2, tarehe 2, tarehe 3 narudi Dar. Kuhusiana na magari, unajua watu wengi wakienda Dar wanaenda kujitafuta. Kwa hiyo pindi wanapokuja hapa, kwa sababu msimu wa sikukuu unakuwaga ni msimu ambao usafiri unakuwa ni wa shida sana, kwa maana watu wanaamua kuja na magari yao kama hivi kwa ajili ya kuepuka ile shida ya usafiri barabarani. Lakini hata mimi mwenyewe nimeona ni kitu ambacho kina fursa, kwa hiyo na mimi nikaona hii fursa niwaletee na watu wa Kilimanjaro waje wajifunze masuala ya urembo ili waweze kunufaika nayo pia.
Okay,
Kwanza kabisa nakuja kwa ajili ya kusalimia ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia nakuja kutafuta fursa ambazo ziko mkoa wa Kilimanjaro ili kama kuna kitu naweza pia kuwaletea ambacho mimi nilitoka hapa nikaweza kunufaika nacho Dar, naweza kuwaletea pia na wenzangu hapa Kilimanjaro pia. Mimi ni mzaliwa hapa hapa Njia Panda. Maisha yangu yamekulia hapa, lakini nimejitafuta na nimepata kupitia Dar es Salaam. Mimi gari la kwanza ambalo nimeona la kijanja kabisa, nimekutana na V8 moja kali sana hapa Land Cruiser. Nitamani niipande lakini nilikosa. Na ni gari ambayo naipenda sana, na mimi ni gari ya ndoto yangu, siku moja naweza nikadrive hiyo gari. Jitafuta na naamini siku moja Mungu ataniona na mimi nitafanikiwa, na kuna siku nitakuja kwa Millard Ayo, nitawaonyesha watu kwamba niliojiwa siku moja na kuna siku leo nimeweza kuonyesha kile ambacho nimekipata. Niwaletee na Kilimanjaro kidogo na waweze kupata hii huduma. Unajua watu wengi sana wanamaliza form 4, wanamaliza chuo lakini hawana ajira. Kwa hiyo nikajaribisha kuangalia ni kitu gani ambacho nikifanya wasichana wanaweza wakajiajiri wenyewe bila kutegemea ajira, hasa kwa wale ambao wamemaliza shule na hawajui nini watafanya, hawajui kitu gani wanaweza kukifanya. Kwa hiyo nikaamua niwaonyeshe kitu gani ambacho wanaweza kufanya pasipo kutegemea ajira yoyote, wanaweza wakajiajiri wenyewe.
Naitwa Musa Ali. Mimi nazungumzia ni nzuri, ni nzuri, sio mbaya sana kivile, kwa sababu tunapambana, tunapata chochote kile riziki. Magari yanapita ya aina nyingi nyingi, aina mbalimbali, tofauti tofauti. Sasa magari kwa kweli ni mengi. Hii ina maana kuwa ni kuhudhuria tu manyumbani, kwa sababu wamepotea labda muda mrefu, ndani ya mwaka mzima wako nje utafutaji. Kwa hiyo inabidi sasa kwamba wajumuike kuja nyumbani baada ya mwaka. Kwa kweli ni magari ya aina nyingi, mpaka hata mengine kumbukumbu amenitoka kwamba ni magari ya aina gani, kwa sababu magari yanapita ya aina nyingi kweli, mazuri. Kabisa nafurahia kuwepo kwa siku hizi, maana tunasherehekea nao, wamekuja tunawakaribisha.
Na nimeona wageni ni wengi wameingia mjini hapa. Sawa? Ninachojivunia ni kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni haraka haraka, ni mambo yako haraka haraka, tunapata pesa. Ni sikukuu sasa hivi tunafanya mambo mengi. Ndio hivyo.
na kazi yako kubwa ambayo unaifanya hapa ni ipi?
Kazi yangu kubwa mimi ni kibega tu, beba mizigo. Na wapokea ni wengi sana. Wachaga wametoka huko Dar, Mwanza, wapi wamekuja hapa. Ndio, ni wakuzidi. Magari ya watu binafsi naona jamu nimekuwa nyingi. Usema kweli mazingira ninaona sasa hivi na tuseme mwezi wa 10, mwezi wa 11, na sasa hivi kipindi ninachokiona sasa hivi naona jamu zipo nyingi sana Moshi. Barabara kama haitutoshi. Tuko wengi. Kumbebea mtu mzigo inategemea ni mzigo wenye uzito kiasi gani, kwa sababu mimi nikibeba mzigo najua huu shilingi 2000, uwe shilingi 5000, uwe 10. Hivyo ndo ninavyojuaga. Mpaka sasa hivi, nataka ujue pesa zangu brother. Ni nyingi sana. Na zaidi.
Kwa leo tu.
Kwa leo tu. Kuanzia asubuhi. Tena saa 1 mapema nimekunywa chai nyumbani kwangu, nikaja mjini hapa.
Naitwa Shibobu. Moshi ni pazuri, watu ni wengi na kuna mzunguko mzuri kwa muda huu kwenye upande wa riziki. Usafiri wanapata lakini shida iko pia.
Shida iko wapi?
Abiria ni wengi, gari pia ni chache. Maana nafika hatua watu wanakosa usafiri kwa sababu gari hizi zimekuwa ni ndogo. Pia ziko nyingi, range ziko nyingi sasa hivi. Tumejitahidi. Range ziko nyingi sana. Range Land Rover, Prado ziko nyingi. Unyama.